Bwana asifiwe. Hongera sana kwa kuiona siku ya leo. Najua sio kawaida, na kwa neema ya Mungu umeweza kuiona siku ya leo. Mara nyingi huwa tunasema kwamba kuiona siku nyingine huwa ni ushuhuda. Na kama kuiona siku nyingine ni ushuhuda, basi hakika tuseme kwamba umekuwa na ushuhuda leo. Maana neno la Mungu linasema kila aliye na Bwana hakosi ushuhuda. Kwa hiyo leo umekuwa na ushuhuda. Hata mimi leo nina ushuhuda. Na ushuhuda nilionao siku ya leo ni kwamba nimeiona siku ya leo tena salama salimini. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana. Ikiwa ni siku nyingine ambayo Mungu ametupatia, tutakwenda kuomba. Na maombi yetu ya leo tutakwenda kuomba eneo la kukataa mateso ya marafiki wabaya kazini. Tutakwenda kuomba kukataa mateso ya marafiki wabaya kazini. Mstari wetu na andiko letu kuu la kusimamia ni ile Nahumu sura ile ya kwanza na mstari ule wa 9. Neno linasema, mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa mateso, hayatainuka mara ya pili. Mateso hayatainuka mara ya pili. Kama yaliinuka mara ya kwanza, ibaki kuwa mara ya kwanza. Tunaikataa mara ya pili yako katika viwango vya mateso, kwa jina la Yesu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Amen. Basi twende kuomba. Baba yetu na Mungu wetu, tunasema asante sana kwa ajili ya siku ya leo ambayo umetukirimia na tumeweza kuiona tena salama. Si kwa nguvu wala si kwa uwezo wetu, bali ni kwa Roho wako, e Mungu wa majeshi. Tunaikabidhi siku ya leo mikononi mwako. Chochote tutakachokifanya siku ya leo, tunaomba kiongozwe na wewe. Tunatambua kwamba hatuwezi kujiongoza, lakini tukiongozwa na wewe tunaweza kuongozwa vizuri. Tunakushukuru e Mungu, tunakabidhi yote mikononi mwako tukiamini kwamba utatuongoza salama. Ikiwa ni siku ya leo e Mungu, ninakwenda kutamka kukataa mateso yote ya marafiki wabaya katika eneo la kazi. Kila mateso ya marafiki wabaya katika tabia mbaya wanazoniinukia kwazo pale kazini, nakataa na ninajitenga na hayo mateso mabaya katika jina la Yesu Kristo. Mateso mabaya ya marafiki wa kazini katika eneo la kunidharau, ninalikataa hilo teso, halitakuwa sehemu yangu. Hakuna mtu aliyenipa kazi, ni wewe uliyenipa hiyo kazi. Na kama ni wewe uliyenipa hiyo kazi, ninaamini e Mungu utaniwezesha kukaa hapo kazini. Hakuna mateso ya marafiki wabaya kazini yatakayokuwa sehemu yangu na yakanishinda na yakaniweza na yakanimiliki na yakaniondoa kazini. Ninakataa kwa jina la Yesu, ninakataa. Enyi mateso yenye tabia mbaya eneo la kudharaulika kazini, ninakukataa. Eneo la kutengwa kazini, ninakukataa. Eneo la kusimangwa kazini, ninakataa. Eneo la kusingiziwa kazini, ninakataa. Eneo la kuonewa kazini, ninakataa. Eneo la kushindwa kazini, ninakataa. Nakataa, nakiri, nakataa. Nakataa, nakiri, nakataa. Kila mateso ya kuinuliwa na watu wabaya na baadaye wakakusema vibaya. Najitenga nayo kwa jina la Yesu. Sema, e mateso ya marafiki wabaya eneo la kazi, munaoniinukia, munaoniinukia, ninakataa kwa jina la Yesu. Kuinuka kwenu juu yangu hakutanishusha. Mateso ya kushushwa, mateso ya kukalishwa, mateso ya kukosa kibali, mateso ya kukosa fursa mbalimbali, mateso ya kukosa mipenyo mbalimbali eneo la kazi. Ninakataa hayo mateso, hayatakuwa sehemu yangu. Mateso ya kucheleweshwa, mateso ya kucheleweshwa eneo la kazi, mateso ya kubaki kuwa yule yule, mateso ya kubaki kuwa vile vile, mateso ya kuwaziwa vibaya, mateso ya kuzingiziwa kila wakati, mateso ya kuwekewa wivu kila wakati, kwa jina la Yesu Kristo, mateso ya kusemwa vibaya, mateso ya kushutumiwa, mateso yote yaliyoinuliwa juu yangu kwa idadi na kwa majina yake, majina ya aibu tuliyopewa, majina ya aibu tuliovishwa, majina ya aibu tuliyopakwa, ninavua kwa jina la Yesu, ninavua kwa jina la Yesu. Roho za kulipiziwa visasi, roho za kurudishwa nyuma, kufungwa katika eneo za kibali na mafanikio, kwa jina la Yesu hautafanikiwa. Mateso ya kupotezewa wakati na muda hayatakuwa sehemu yangu kwa jina la Yesu. Mateso ya kufelishwa kwa jina la Yesu, ya kufungwa mahali tofauti tofauti, iwe kwenye maneno, iwe kwenye uchawi, iwe kwenye uganga, ninatamka kwamba hayo mateso hayatakuwa sehemu yangu, hayatakuwa sehemu yangu, eneo la kazini kwangu, eneo la cheo changu, eneo la kiti changu, eneo la wazifa wangu, kwa jina la Yesu, eneo la heshima yangu, katika jina la Yesu. E Mungu Baba, uliyeniinua, uliyeniketisha, uliyeniheshimisha, ninatangaza leo hayo mateso hayatakuwa sehemu yangu daima, katika jina la Yesu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kila kitu kibaya kinachoniinukia kutoka kwa marafiki wa kazini, ninatangaza hakitaniweza. Iwe katika manuizi, iwe katika salamu, iwe katika vitu vya kupewa, iwe katika vitu vya kuona na kusikia, iwe kwa kushiriki kitu chochote kwa mazungumzo, ninatangaza hayo mateso na roho za mateso walizokusudia kunivalisha hazitakuwa sehemu yangu. E Mungu, komeshaye mateso yasirudie mara ya pili kwangu. Ninaomba usimame uyakomeshe hayo mateso daima kwenye maisha yangu. Ninajificha mikononi mwako, e Mungu. Ninaomba ukanitenge na hizo roho za mateso za marafiki wabaya eneo la kazini. Niwapo kazini, nitokapo kazini, nilindwe na wewe e Mungu. Unilinde e Bwana, usiniache yatima, kwa jina la Yesu Kristo. Neno lako linasema hatua zetu zitaongozwa na Bwana, na hivyo Mungu ninakusihi unilinde dhidi ya marafiki wote wabaya wa kazini. Nifunulie macho ya roho nipate kuona walioyakusudia mabaya juu yangu. Nami Bwana unikinge na hayo mabaya, Na mikononi mwako Kristo Yesu uwe salama. Sijui ninachokunywa kazini, sijui ninachokula kazini, sijui ninakokanyaga kazini, sijui ninapokaa kazini, sijui ninaokutana nao, lakini wewe wajua. Chochote kinachotegeshwa katika hayo niliyoyataja, e Mungu, ninakiri kwamba havitakuwa sehemu yangu katika eneo la kazi. Mimi ni mshindi na zaidi ya kushinda ndani ya Kristo Yesu aliyenipenda. Nikushukuru Mungu Baba kwa kuwa imekuwa, imetendeka na imekuwa halisi. Amen. Mungu akubariki. Kila marafiki wabaya wanaokuzulia jambo lolote baya eneo la kazini, wasiwe sehemu yako na wala wasifanikiwe katika ubaya wao, na yale mabaya yaliyokusudia yashushwe chini kwa jina la Yesu, na wauinuke na uendelee kukaa kazini salama, na ufanikiwe na ukatende mambo makubwa na ukapate kibali. Atakayekushusha Bwana amshushe, atakaye kujaribu Bwana akamjaribu, atakaye kugusa aguse mboni ya jicho la Mungu. Imekuwa hivyo. Amen. Mungu akubariki sana. Hebu kiri pamoja nami ukiri huu. Mungu Baba, naomba nguvu za Roho Mtakatifu ziniongoze katika eneo la kazi, zinilinde, zinitunze dhidi ya mabaya yote, kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki sana. Nikutakie siku ya mafanikio tele katika eneo la kazi yako. Amen.